Naitwa Ali Haji Silima. Siri kwanza ni umoja wetu sisi wenyewe. Umeona, na jinsi ambavyo tunavyowaheshimu wapinzani wetu. Kwa sababu hatuwajui, lakini tunakuja kwa nidhamu ya kuwaheshimu na kujituma kwa vijana wangu. Hiyo ndio siri kubwa ambayo inatufanya sisi tuendelee kwenye kupata hayo matokeo. Mpango ni ule ule wa kuchukua hizo pointi 3, kwa sababu lengo ni kuchukua ubingwa, kuchukua hii kikombe ndio lengo. Kwa hiyo bado tutaendelea, kila unakuja sisi, kila mechi kwetu ni muhimu. Hatujalishi kama sijui nani wala nani. Kwa hiyo sisi tunafanya kila mechi ni finali. Hata kama finali ni bado. Ndio ambacho kinachotufanya sisi tuweze kupata hizo pointi 3. Sio kama wanafeli, hawafeli, isipokuwa nafikiri tunawazidi tu kimbinu na kiuwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Nafikiri vile vile nafikiri niseme hicho ndio tunachowazidi sisi.
Kwa jina naitwa Ibrahim Makungu Haji, ndio captain. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pia kabla tuko mazoezini, kocha wetu alituambia kwamba kila mechi kwetu sie finali. Kwa hiyo na kila mechi sie kwetu tupate alama pointi 3 ili tusogee vizuri. Sote tunakuwa timu kitu kimoja, kama ilivyoitwa timu huwa kitu kimoja, alikuweko nje na aloingia ndani. Alikuweko nje anaangalia mpira, akapata nafasi ajue vya kufanya kama alivyofanya mwenzake kipindi cha kwanza.
Kwa majina naitwa Bosi Eli, ni coach wa Panama Academy. Niseme tu kwa sababu kupoteza au kushinda ni sehemu ya mchezo, lakini kuna cha kujifunza. Ndio special kama unaposhindwa game, unaangalia shida ilikuwa nini. Of course makosa yapo ya kwenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona tutafanyia kazi eneo la defense, eneo la ulinzi na eneo hata la finishing. Ya kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutakwenda kurekebisha, nafikiri itakaa sawa. Game zinazopata nafikiri ni game kama mbili, na nafikiri bado nafasi tunayo. Sawa, tunahitaji tushinde, nafikiri tunacheza kesho tena saa 2 kamili. Kwa hiyo tutaongea na wachezaji pale, japo ratiba jinsi ilivyo kidogo inaitupa changamoto, lakini nafikiri tutaenda hivyo hivyo, hamna shida. Tutatrain, tutakuja tutafanya vizuri tu. Yeah.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi salama, tumeweza kuanza salama pia tumemaliza salama, hakuna some injuries ambazo za kuweza kutuumiza wachezaji wote, kusema kwamba eti anaweza kukaa nje, hapana. Tumepoteza mechi mbili zote ndio, lakini tunaweza kusema kwamba labda kusema tulizidiwa mbinu ni hapana. Labda tuseme ni makosa madogo madogo tu ambayo yanatokea uwanjani ndo anatuadhibu, maana mpira ndo uko hivyo. Usipofanya makosa basi huwezi kufungwa, ukifanya makosa lazima ufungwe. Tunaweza tukajipanga pia, tunaweza tukaenda kuongea wenyewe kule na viongozi wetu, bila shaka walimu wameona ya, tunaweza tukaenda kufanyia mazoezini makosa tunayofanya, na imani tunaweza tukafanya vizuri kwenye mechi zilizobaki.